Andu vetu mugeni mugeni kairi muriega andu aitu? Andu a nyumba itu muriega? Muri o kuo no mwiyumiriirie ona ciathira kara ona twathĩnio nĩ gathogo ũrĩa ũretwo Gĩthĩnji. Asante sana Reverend Silas, tumeshukuru sana kwa kupata nafasi ya kuja hapa kuabudu. We want to thank you. We requested that short notice tukuja hapa ibada ya Jumapili through Steve Kanyanya na ukakubali. Tumeshukuru sana na umetuhubiria vizuri sana. And the words hapa ndio imetu encourage. So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I'll strengthen you and help you. I'll uphold you with my righteous right hand. Those words is what we needed ourselves. Hata tusipopata kitu kingine, hiyo imetujenga. The situation we are in, hiyo ndio what we needed. Na nimeshukuru sana hapa nyumbani, vile mmesikia, my mother alitoka hapa Kiviresha, akawekwa box na my late father, akachanganywa, akatoka hapa akaenda mpaka Nyeri. So mimi ni mtoto hapa nyumbani and I'm happy to be back home and I'm always happy to be here. Na mimi nashukuru sana, na hapo mbele nimesema iko shamba nimenunua hapa Meru. Kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mambo yetu ikiingia laini, nataka nijenge boma nikuwe nikikaa hapa Meru na watu wetu. Nimechoka kulala kwa hoteli nikiwa hapa nyumbani, si ndio? Najua hoteli iko mambo mingi, unaweza kutana na mtu amefunga tile na amejaa ndevu kwa kifua. So sisi tuko hapa na tumekuja na wageni, and Reverend, we are very happy and we feel at peace. This is a beautiful church na iko na spirit nzuri. Tumefurahi sana, hata praise and worship mmetujenga sana, na vile mmetupatia pahali ya kuja kuomba Mungu wakati ya shida. Mwenyezi Mungu akitujalia tukipata ushindi, tutarudi hapa kusema asante. Tulikuwa tumealikwa na Bishop pale Kaaga Methodist, alikuwa anaingizwa kwa kazi leo. Bishop rafiki yetu akatuambia tufike hapo to witness his inauguration, his induction. Lakini vile tumeingia Meru juzi, huyu mtu ya Ruto, huyu mfanyikazi wake anaitwa Kindiki, akajaribu kusimamisha sisi kuingia Meru. Wa Meru wakakataa, akakatakata miti, akafunga barabara, akaweka mawe, akalipa watoto vijana wapige wamama, wapige watoto. Lakini Wameru wakasema wataki hiyo maneno, wakafungua barabara, wakafurusha hao watu walikuwa wamelipwa na Kindiki. Tukaingia Meru, tukafanya mikutano mingi sana pale Nguvu, pale Kariene, pale Koromoni, pale Tuskys, pale Makutano. Tukatoka hapo jana tukaenda Mikinduri, tukatoka hapo tukaenda Maua, tukatoka hapo tukaenda Kiengu, tukatoka hapo tukaenda mpaka Antobetu, tukatoka hapo tukaenda Mtwati, tukatoka hapo tukaenda Lare, tukakuja Kianjai. Ikafaulu sana, watu wakajitokeza maelfu. Wa Meru wamefurahi, wametukaribisha nyumbani, wamesema tuko pamoja. Nafikiri hii maneno imemkera sana Ruto, akasema hataki tuendelee na mikutano, na sana hiyo kanisa ilikuwa ikuwe na watu wengi, hataki tuwazungumzie. Huyu mtu yake ya mkono naitwa Kindiki, najua ni mtu ya Yesa. Kaambiwa sasa waenda huko uzuie hii watu wasifike kanisani, na vile huna watu Meru, wacha tukusaidie na polisi, kwa sababu yeye hana wafuasi. Sasa akaambiwa vile ulizuia, ulishindwa jana kuwazuia na ulikuwa umeniahidi hawataingia Meru na wameingia, Sasa wacha tukusaidie na polisi na GSU. Akapigia IG Kindiki akapewa GSU karibu 1000 na malori na polisi, mpaka ile polisi ya umbwa kajaa kanisani. Sasa sisi nauliza hii wa Meru, sasa tunashindwa, hii vita yote ni ya nini? Watu pale boda ya Isiolo na Igembe, wiki mbili deputy principal ameuawa, ng'ombe za Wameru zimeibiwa, hapa Buuri zimeibiwa. Tunaomba kama inawezekana, Bwana Kindiki, au watu wakimaliza kanisa kulinda wewe, kama huwezi fika hapa Meru bila kulindwa na GSU, Mungu akuguze roho, uamrishe hao GSU wasirudi pahali walitoka, waelekee pale mpakani wakapigana na magaidi. Hiyo ndio inaweza saidia watu ya Meru, sababu pale kanisani hakuna adui. Adui yako kwa mpaka. Adui anasumbua watu hapa kuiba ng'ombe na kuua watu. Kanisani ni watu wamekuja kuomba Mungu. Kuna haja ya kutuma GSU, hakuna haja ya kutuma polisi ya umbwa, hakuna haja ya kuweka kila mtu. It's not necessary. Na wewe Ruto ujue Moi alienda tu vile unaenda. Ikifika hata lazima utumie polisi ndio utawale watu. Utawala wako umefika mwisho, si ndio? Mimi niseme ni vibaya sana viongozi kukubali kutumika na Ruto kuhangaisha watu nyumbani. Why are you sending GSU to intimidate the Meru people? These Meru people are nice people. Wewe William Ruto alikuchagua bila any condition. Hakuna kazi umewafanyia, ni kuwadanganya, ni sawa tu. But why are you intimidating them using the General Service Unit? Sisi hapa viongozi, hata ukikataza kwenda kanisa hiyo, si tumekuja hii. Sasa kwani tukienda kwa Mungu utaweka GSU huko mbinguni tusiye kufika huko? This using of GSU and police is nonsense. Ni kitu very short lived and it cannot help you. Na wewe ukifika ati wewe unajiita deputy president, huwezi kwenda pahali unasema ati ni nyumbani bila GSU na polisi ya kulinda wewe. Sasa wewe ni kiongozi wa saa ngapi? So hiyo maneno ni maneno ya aibu. Na mimi nataka nimshukuru Mithika Linturi. Jana tumekuwa mkutano ya faragha na Governor Kawira Mwangaza, na tumeongea kama jamii ya Wameru ya kusema sisi Wameru ni kitu kimoja. Huyu Kawira Mwangaza hakufukuzwa na watu ya Meru kwa kazi. Ruto na Kindiki ndio walitoa pesa kupatia MCAs na wabunge wamfukuze. Na siku nilikuwa ofisi alijaribu kutolewa mara tatu nikakataa. Siku nimetolewa ndio Kawira Mwangaza akatolewa. As far as we know, governor wa Meru alichaguliwa na raia ni Kawira Mwangaza. Yeah. Huyu mwingine ni Bonoko, si ndio? Hata hii naibu wa rais mlichagua huyu Kindiki? Mnamjua? Kwao ni hapa? Kwao ni wapi? Kuna mtu alimchagua? Si ni Bonoko tu. Watu walilipwa akina Rindikiri na kina Kathuri ati watufukuze kwa sababu tunamwambia usigawanye mlima Kenya. So next year tutakuwa na nafasi ya kuchagua governor ambaye tunapenda, tutakuwa na nafasi ya kuchagua rais mwingine, tutakuwa na nafasi ya kuchagua deputy president, si ndio? Kwani next year ni mbali? Imebaki mwezi 16 peke yake. Unajua nchi ikiwa na shida, mnahesabu siku kama mtu wako jela. Ukiwa jela huhesabu zile siku umekaa, unahesabu zile zimefanya nini? Sasa sisi kila siku, kwa sababu huyu jamaa ametuweka ni kama ni jela, tunahesabu siku. Sasa ni mwezi 16 na siku 27. Ikiamuka tunaendelea tukipungua. Si hata nyinyi mtakuwa mkihesabu, kwa sababu hii mtu ametuweka ni kama ni jela. Sasa tunahesabu zile siku zimebaki. We'll have an opportunity. Mimi I want to tell William Ruto today, nikiwa hapa Mbore nyumbani, vile kiongozi JB Muturi amesema, stop wasting your time trying to divide the mountain. The mountain is one. Vile JB amesema nyungu yetu ni tatu: Mkikuyu, Mumeru, Muembu. Alitaka kugawa akitumia Kindiki, atoe mawe mbili. Ikibaki mawe mbili nyungu hawezi simama, akibaki moja hawezi simama.
Si tukaona hii mtu kwa sababu anaweka bidii, tunaweza kinga ile tatu, na tumekinga, lakini tukaona ndio asifaulu, wacha tutafute mawe ya ine ya Wakamba so that we are safe. Eh? So hata kwa bahati mbaya akitoa moja inabaki ngapi? Si tuko sawa? Lakini hawezi faulu. And the way Mwai Kibaki said in 1988, William Ruto, Kithure Kindiki, CS Ruku, trying to divide the mountain is like trying to cut the Mugumo tree with a laser blade. It's an exercise in futility. It will not work. It will not happen. This mountain is one. Na kura yetu tutapiga kikapu moja. Tutapigia rais moja yule tutasikizana. Si ndio? Our vote is only meaningful when it's one. Na sisi tutaungana na Wakenya wengine. Sasa tuko hapa Mount Kenya, West, East and South. Combined karibu kura milioni 10. Si ndio? Solid 10 kabla hatujaanza hesabu. Tumeshikana na wakazi from Kisii, iko ingine moja 1.5. Tumeshikana na watu ya Mulembe Nation iko ine. Mijikenda iko ingine mbili. Huyu jamaa tunataka tumugonge na 16 17 million ndio aende nyumbani without any issue. And it will happen. Si ni next year. Ile timu wako yoroka. Si tungoje tu. Unajua yeye anatuona tu. Ndatuwe wega atuonete utuku. Atuonete utuku. Sisi tutaamuka mapema saa 9. Kwanza si kuchagua rais, kufukuza rais. In the process ya kumfukuza tuweke mwingine. Katiguo. Na sisi tunapenda kufukuza kuliko kuchagua Mheshimiwa Kalonzo. Hii watu ya mlima. Hii watu ya mlima they enjoy more kufukuza kiongozi kuliko kuchagua mpya. Katibu watu wetu. Si ni tamu sana kufukuza kiongozi? Kama ameleta madharau, ametuonesha kiburi. Huyu Ruto tulimchagua, alikuja na Biblia akasema ameokoka. Kumbe alikuwa ni fisi kwa ngozi ya nini? Ya kondoo. Kufika pale ametugeuka, ameanza tukula kula sisi moja moja. Amekula Riggy G, amekula JB, amekula Linturi, amekula kahawa, amekula majani chai, amekula maziwa, amekula miraa, amekula ngano. Watoto wa Gen Z ameua, wale wengine amesema wapigwe risasi wapi? Sasa do we have a choice? Mtaamuka mapema na mchukue kura, inafunguliwa tarehe 29. Watoto wetu wa Gen Z mchukue kura. We have a job. We have a date with destiny. We must join the rest of the country to sort out this country. Na sisi watu ya mlima, we have a responsibility. Tuungane na Wakenya wengine tulainishe Kenya. And I want to assure the people of Kenya, the mountain will not let you down. The mountain will not let you down. Hii vitendo umefanya leo, intimidating the people of Meru na GSU, you have made the people of Meru more rebellious than they were yesterday. That's the Meru people for you, Kasongo, kama hujui. Hao wa Meru, akikwambia atakukata, mkono iko chini. The more you intimidate the Meru people, the more resolute they become, the more rebellious they become. Where you are yesterday, you are worse off. Na itaendelea namna hiyo. Na mimi naomba huyo kijana ya Tharaka awache kutumika kugawanya mlima. Awache kutumika kuintimidate watu ya Meru. The Meru people are nice people, hawana maneno, they are hard working. Why are you allowing William Ruto to use you to intimidate the people of Meru? Hiyo GSU peleka kwa mpaka wasaidie watu wetu. Don't send GSU to Kaaga in a church. It's unnecessary. Why are you sending GSU in a church? Peleka hao mpakani wasaidie wananchi wale wako na shida, na mambo yote yatakuwa sawa sawa. So mimi nimefurahi sana watu ya nyumbani. Nitakuja. I'll come. Wacha kwanza nipambane na hii Kasongo, munipatie muda kidogo. Niko na kibarua ya kupambana na hii mtu. When things settle down, we'll come home, tuongee mambo yetu polepole, tuanze kujipanga polepole na mambo yetu itakuwa sawa sawa. I want to encourage our leaders, be steadfast, msiogope. Mambo iko sawa na everything will be okay. Na tumeshukuru. Finally pale Nairobi tumepata aibu kubwa sana.
Huyu Ruto anasema ati Kenya itakuwa kama Singapore. Sasa Singapore hii drainage hakuna, watu wamekufa zaidi ya 10. Everything has broken down, destruction of property. And then you are telling Kenyans that you want to take them to Singapore when you cannot even fix simple issues like drainage in the capital city of Kenya. We want to send our condolences to those who have lost their loved ones. We are sorry, but we want to assure them we will fix this country. Ruto and Sakaja must be one term so that we restore the dignity of Nairobi. We bring back sanity in the capital city so that we have working systems in the city of Nairobi. Asante, thank you.